Shalom, kwa majina yangu naitwa Prophet Anthony Mapunda kutokea Bagamoyo, huku ni nyuma ya chuo cha Slads. Jumapili ya tarehe 29 mwezi huu wa 8 2021 tutakuwa na ibada ya kuinuliwa na Bwana. Lakini sambamba na hilo, Jumapili nitakwenda kutoa mafuta ya baraka na uponyaji bure kabisa. Nilikuwa sema mmepewa bure, mnatoa bure. Kwa bure kabisa. Ni kitendo cha wewe kufika nyumbani mwa Mungu, mahala hapa kwenye madhabahu yenye nguvu inayoponya na kufungua watu, inayopatikana Ukuni nyuma ya chuo cha Slads kwa Prophet Anthony Mapunda. Ukifika hapa utapata vyote hivyo, utapata mafuta, pata uponyaji, kufunguliwa, pamoja na kila service ambayo Mungu atatamani kufanya juu ya maisha yako. Labda nikufafanulie nini maana ya kuinuliwa na Bwana. You know, sometimes adui anaweza akakuona wewe ni mnyonge kwa vile namna anavyokutesa. Amepiga mali zako, amekupiga kwa magonjwa, amekupiga kwa migogoro, watu wamekukataa, umekuwa na roho ya kukataliwa, hauna kibali tena. Kwa hiyo anaweza akakuona wewe ni mnyonge, anaweza akapiga adui mpaka akasagasaga. Ni jukumu la Mungu kukuinua kutoka pale chini ambako upo. Naongea na mtu sai mali zake zimefilisika. Naongea na mtu sai uchumi wake umepigwa na adui. Naongea na mtu sai shetani amepiga afya yake. Jumapili ya tarehe 29 ni Jumapili yako ya kuinuka. Ni Jumapili yako ya kuinuliwa na Bwana. Maandiko yanasema usifurahi e adui yangu niangukapo mimi, maana nitasimama tena. Niwapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Jumapili Bwana anakwenda kuwa nuru yako. Jumapili Bwana anakwenda kukuangazia. Nini ambacho unaniambia prophet, mimi kwa kweli hali yangu imedhoofika, hali yangu ni mbaya kabisa, uchumi umepigwa, nilikuwa na biashara kubwa imefilisika. Nisikilize, mimi ninayeongea na wewe ni prophet. Ninajua mapito wanayopitia wanadamu, lakini ndio maana Mungu ameita wengine kuwa mitume, wengine manabii, ili kuwakamilisha watakatifu walioko duniani. Niko hapa kwa ajili ya kukukamilisha wewe. Kuna mahali ambako hapako sawasawa, fedha zimeliwa na madumadu, zimeliwa na tunutu. Jumapili zinakwenda kutapikwa. Ninakuhakikishia Jumapili ya tarehe 29 ni Jumapili yako ya kwenda kuinuliwa na Bwana. Ulikuwa uko chini, umeanguka chini, lakini Jumapili unakwenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa ulikuwa na ndoa nzuri, lakini ndoa yako adui ameisagasaga. Ndoa yako adui ameimaliza maliza, hata ujui kwamba inaweza ikainuka tena ikaanza upya. Jumapili inakwenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa mahusiano yako na ndugu yamevunjika, yameharibika. Ninakuhakikishia kama prophets, Jumapili mahusiano yako yanakwenda kurudi. Unakwenda kuwa na mahusiano mazuri matamu ambayo hayajapata kutokea. Inawezekana ofisini mwanzoni ulikuwa na cheo kikubwa. Inawezekana ofisini mwanzoni ulikuwa na kibali, umekubalika pale ofisini, lakini adui amekusagasaga, umeshuka chini kabisa, hauonekani. Ni kama vile umefunikwa, ni kama vile wamekupaka mavi, kama vile wamekutupia nuksi, hauonekani kabisa. Na kuhakikishia Mungu amesema na mimi, Prophet, baba yako wa kiroho, Prophet Anthony Mapunda, Mungu anakwenda kukuinua Jumapili. Mungu anakwenda kukuinua Jumapili hii. Ni ibada maalum kabisa ya kuinuliwa na Bwana. Pale ambako wewe umetupwa kwenye mavumbi, pale ambako wewe umetupwa chini, pale ambapo wamekusagasaga chini, ni wakati wako sasa wa kwenda kuinuliwa. Ni wakati wako sasa wa kwenda kusimama. Ni wakati wako sasa wa kwenda kuendelea mbele. Usiniambie prophet, nimekaa kitako ninalia. Sikiliza nikwambie, kulia is not an solution. Yaani kulia sio solution. Sio solution kulia. Usilie, usilie, usikae kitako ukalia. Don't cry. Ukilia unampa utukufu shetani. Ukilia shetani anafurahi. Naambia prophet, ninalia kwa sababu ya magumu, sijui nifanye nini, nimekata tamaa, kulia hapaeleweki, kushoto hapaeleweki, hali yangu imekuwa ngumu, imekuwa mbaya. Usilie. Prophet anasema usilie tena. Mungu aliyembeba prophet anasema usilie tena. Liko jibu. Liko jibu. Jumapili tarehe 29 ni ibada yako ya kwenda kuinuliwa na Bwana. Mungu atakwenda kukuinua. Adui zako wanaokuotea mabaya, adui zako ambao walipanua kinywa wakaongea maneno machafu juu yako, masengenyo na mabaya juu yako, wanakwenda kukaa kimya kwa jina la Yesu Kristo. Walijua wamekuweza, wamekuweka chini. Walijua wamekuweza, wamekufukia kwenye mashimo. Walijua wamekuweza, wamekufunga kwenye mapango. Walijua wamekuweza walipokuendea kwa mganga. Walijua wamekuweza walipofilisi duka lako. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu ameongea na prophet kwamba Jumapili ni Jumapili ya kuinuliwa. Utakwenda kupata nguvu za kusonga mbele, utakwenda kupata tumaini jipya. Wale waliokata tamaa, ninaona nuru kabisa, ninaona tumaini kabisa linakwenda kukaa juu yao. Nakwambia utarelax. Utarelax mwanangu. Amani utakayoipata haujawahi kuipata. Faraja utakayoipata haujawahi kuipata. Ushindi utakaopata Jumapili haujawahi kuupata. Na niseme kwamba ndio utakuwa mwanzo wako mpya wa kuinuka na kusonga mbele. Uko wapi? Popote ulipo. Uko Dar es Salaam, Bagamoyo Road, uko Msata, uko wapi? Maeneo gani? Hakikisha unafika Bagamoyo mjini. Uliza mtu yoyote, Prophet Mapunda anapatikana wapi? Watakwambia anapatikana Ukuni, nyuma ya chuo cha Saladis, yuko hapo. Wengi wanafunguliwa kupitia mikono hii, mikono hii, mikono yangu mimi mwenyewe. Hii mpaka wakati mwingine nasema Mungu ni kitu gani hiki? Shuhuda ziko nyingi. Waliokosa watoto wanapata watoto. Waliochekwa miaka mingi waliitwa matasa, Bwana anawabadilisha majina. Wanaitwa mama, wanaitwa mama wanaonyonyesha. Watu ambao walikuwa wanapanga, hawamiliki nyumba zao. Wakifika mahala hapa Mungu anawabadilisha majina. Anaita wamama wenye nyumba, wababa wenye nyumba. Nini ambacho kinakuzuia kufika mahala hapa? Mshinde shetani. Jumapili tukutane uso kwa uso. Chukua hizo namba za simu zinazopita hapo, ziko mbele yako. Namba za simu piga, utapata msaada kwa haraka. Iko namba ya Tigo hapo, iko namba ya Vodacom. Na pia kama una sadaka yako unaweza ukatuma kwenye hizo namba hapo, kujiungamanisha na madhabahu yenye nguvu. Wala usisite, umbali sio kikwazo. Popote pale ulipo, Mungu yuko anafanya. Popote pale ambako uko, Mungu yuko anafanya. Unaweza kuniambia niko Mbeya, niko nje ya nchi, niko maeneo mbalimbali, na kuhakikishia Mungu ninayemtumikia hawezi kukuacha. Mimi rafiki yako, mimi ni baba yako wa kiroho Prophet Anthony Mapunda. Asante sana kwa kunielewa. Tukutane Jumapili mahala hapa, Jumapili ya tarehe 29 mwezi huu wa 8 2021. Tutakuwa na ibada mbili. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 2 kamili ya asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana, na ibada yetu ya pili inaanza saa 7:30 mpaka saa 10:30 za jioni. Mungu wa mbinguni akubariki, amani iwe kwako kwa ajili ya kuhudhuria ratiba zote za ibada za mahali hapa. Asante sana, bye bye, mpaka wakati mwingine.